Mpenzi mtazamaji wa Nyapala Entertainment, niko mbele yako tena leo. Tuko katika maeneo haya ya Meru huku mlimani kabisa, ule mlima unaosikia mlima Meru, ndio tupo huku katika kanisa la Presbyterian ambao ni PCEA. Hapa tumekuja katika sherehe na ni hitimisho kabisa la sherehe hizi za Christmas. Niko na mchungaji hapa.
Kwanza kabisa nipende kujitambulisha, naitwa Mchungaji Ibrahim Isaac Nnko. Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Mimi ni mchungaji katika kanisa hili la Presbyterian Church of East Africa PCEA, kama ndugu mtangazaji ulivyosema, lakini mimi ni mchungaji wa nasimamia usharika ulioko pale Dar es Salaam unaitwa PCEA St John's Parish pale Kinondoni Mwananyamala. Na huku tumekuja kwa sababu hili ni kanisa la Presbyterian Church of East Africa. Kulikuwa na maadhimisho ya Christmas kitaifa na CCT ilipanga ifanyikie huku Arusha. Kwa hiyo tulikuwa huku, na siku ya leo tukasema ni vyema tukasali kwenye kanisa letu hili la huku milimani tuweze kusherekea Krismasi pamoja na wapendwa wetu na washarika na waumini walioko huko. Kwa hiyo tunashukuru sana ndugu mtangazaji.
Asante sana. Furaha yako ni nini? Kwa sababu hapa nimesikia wewe umewahi kusali hapa.
Furaha yangu ni kwamba mimi binafsi nipende kusema ya kwamba ni mzaliwa wa huku kwenye hiki kijiji na nimesoma Sunday School katika kanisa letu hili hapa, ndugu mtangazaji, na pia nimepata mafundisho ya kipa imara katika kanisa letu hili hapa, na wazazi wangu wameishi hapa. Kwa hivyo ndio furaha yangu kubwa, kwa sababu siku ya leo niko nyumbani na watu wa nyumbani, kwa hiyo nasikia furaha sana.
Wanasema nabii akubariki kwao. Wewe unalipinga hili neno au unakubaliana nalo?
Mimi ninalipinga 100% kwa sababu ninakubalika. Ukiuliza hata mtoto mdogo hapa Nnko ni nani, atakwambia ni nani, atakwambia ni mtumishi wa Bwana. Unajua kinachosababisha mtu anaambiwa kwamba akubaliki nyumbani kwao ni kwa sababu ya mambo yale ambayo kujichanganya na mambo ya aina mbalimbali na kuwa na ushuhuda ambao hauwezi ukanufaisha watu. Ndio sababu hasa watu wanaona ya kwamba nabii hawezi kubalika kwao. Lakini nashukuru kanisa langu aliniamini, na ndio maana wakanituma chuo cha theolojia, nikasoma, nikaiva, nikawa ordained as the minister of the word and sacrament, na leo hii niko hapa kama mchungaji wa kanisa hili, na zaidi sana nashukuru kwa sababu ni katibu wa kanisa hili Tanzania nzima, Tanzania Mission Presbytery, mimi ndiye Presbytery Clerk.
Mungu akubariki sana. Ni neno gani la mwisho ambalo unaweza kuambia watumishi wengine?
Lile ambalo ninaloweza kuambia watumishi wengine ni kwamba tuifanye kazi ya moyo kwa kujitoa kwa moyo na ushuhuda wetu uwe mzuri. Mafanikio yataonekana na watu wataona mafanikio yetu na watakuwa na ushuhuda juu yako na utakubalika hata kama ni kijijini kwako, hata kama ni nyumbani kwako, utakubalika na watoto wako kwa sababu watajua ndiyo baba kuna vile anaishi na kuna vile anaonekana.
Mungu akubariki sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Asante sana.
Barikiwe sana.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji ambaye ninaitwa Nyapala, kama wakati wote napokuwa na wewe, nitakuwa na baadhi ya wanakwaya ambao pia watatuambia mambo machache juu ya vile ambavyo wamefurahia kuwepo mahali hapa. Asante, stay tuned, nitakuwa na wewe soon.
Watembee kifua mbele. Wafungwa gerezani.
Niko na mwenyekiti wa kwaya ya vijana Msasani all the way from Dar es Salaam, wakiwa huku Meru, maeneo ya juu kabisa. Habari yako?
Nzuri, naitwa Finest Teo.
Unaitwa nani? Haya, furaha yako ni nini kuwepo katika maeneo haya ya Meru?
Yaani nimefurahi sana, maana nimeona watu wa Meru wanavyopendeza, wanavyomwabudu Mungu, yani kukaribisha huyu Bwana Yesu aliyozaliwa ndani yetu.
Ukiwa na Yesu unaweza kawa wanakupeleka mahali kawa kama ni picnic. Nyinyi picnic yenu ndani ya Yesu mmejisikiaje?
Tumejisikia furaha sana.
Ni nini ambacho unaweza kuambia watu wengine kwa sababu wewe ni mwenyekiti?
Yaani nawaambia kwamba waendelee kutumika kumtumikia huyu Yesu.
Furaha yako kubwa ni nini ukiwa na kwaya yako?
Furaha yangu ni kubwa kwa sababu kwaya yangu tunamtumikia Mungu. Kwa hiyo unapomtumikia Mungu ni furaha kubwa sana.
Umepata changamoto yoyote hapa kanisani, maswala kula au kunywa?
Yaani sijapata kabisa.
Kila kitu umefurahia?
Yaani kwa upande wa upokeaji hawa watu yani wametupokea vizuri, tumelala vizuri, tumekula vizuri, yani wametukaribisha vizuri sana.
Vizuri sana, nakushukuru sana. Basi una salamu zozote kwa watu wanaokutazama sasa?
Nina salamu tu kwa watu wote wa Kristo wote dunia nzima ambao wamesherehekea katika sikukuu hii ya Christmas, makanisa yote, na Mungu awabariki sana.
Mungu akubariki pia.
Amina. Na wewe pia ubarikiwe.
Asante.
Asante na wewe.